Dr. Saleh Hamisi Mwinchete ni daktari bingwa wa moyo kutokea Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, na tuko hapa katika maonyesho ya madini Geita. Leo ni siku ya nne. Hapa tuna huduma yetu ya kliniki ya moyo ambapo tunashirikiana na hospitali yetu ya Chato. Lengo hasa ni kuwasogezea huduma wananchi, huduma za kibingwa especially mambo ya moyo, ambayo ndio kazi yetu kubwa sisi taasisi ya wananchi wetu ambao na toka tumefika hapa tumeweza kuona takriban wananchi 200.
Wanakuja hospitali. Kwa hiyo ni kiwango kikubwa, na hicho nitakwambia
Kwa mwitikio ni mzuri, na katika hao tunaendelea kuona kama ambavyo tunaona katika maeneo mengine ya nchi yetu maradhi, uwepo wa maradhi ya moyo. Wagonjwa, watu wengi ambao wametutembelea hapa, asilimia kubwa tunagundua wakiwa na maradhi ya moyo katika hatua mbalimbali. Wapo ambao
mifumo ya maisha sasa hivi watu hawajishughulishi zaidi, wanatumia
wana shida za presha, walikuwa hawafahamu, hawakuwa na dalili zozote, wamegundua hapa kwa mara ya kwanza. Na wapo ambao walikuwa wakifahamu labda hawaendelei na matibabu kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwahamasisha wananchi ambao hawajafika katika kituo chetu hapa waweze kufika, kwa sababu maradhi mengi ya moyo mbalimbali ambayo
moyo kuja katika nchi yetu pressure.
tunaweza kuwa pressure huwa hayana dalili kwa asilimia kubwa.
Kwa hiyo ni asilimia.
Kwa hiyo unaweza ukawa unaumwa lakini hauna dalili. Kwa ni muhimu kufika ili tuweze kugundua mapema, na tukigundua una shida tutakufundisha namna ya kuishi na hayo maradhi ya pressure au maradhi mengine yanayoendana na moyo, ili kila mtu aweze kuwa salama. Tunawahamasisha wananchi pamoja na wahudhuriaji wengine katika maonesho haya waweze kufika katika banda letu kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Ni bure, utakutana na daktari bingwa. Tuna vifaa vya kisasa ambavyo tunaweza kupima maradhi ya moyo ya pengine 95% ya maradhi yote ya moyo tuna uwezo wa kuyagundua hapa. Na tukitaka kuthibitisha zaidi tutawaandikia wagonjwa rufaa wale wanaostahili kwenda katika hospitali zetu za Chato na Jakaya Kikwete kwa ajili ya uchunguzi zaidi na matibabu pale itakapoonekana wanastahili kufanyiwa. Tukitumia tathmini ya mwaka jana tunaendelea kupata taswira ile ile ambayo tuliiona mwaka jana, ambapo wateja wengi ilikuwa ni takriban 70% ya watu waliotutembelea katika kliniki yetu ya moyo walikuwa wana maradhi ya moyo, na hii inawezekana ni kwa sababu ya uwepo wa mchanganyiko wa watu katika eneo hili kutokana na hali ya kiuchumi katika huu mji wote tunafahamu ni mji wenye madini, kwa hiyo ni mji wa kiuchumi. Kwa hiyo kunakuwa na watu wa aina mbalimbali kutoka miji mbalimbali wanakutana hapa, lakini pia mifumo ya maisha, utamaduni wa kuishi, labda utamaduni wa unywaji pombe hapa, uvutaji sigara hapa unaweza usiwe tofauti na mijini. Kwa hiyo maradhi ya moyo huambatana na pia na mfumo wa maisha ambao watu wanaishi. Kwa hiyo tunaona hapa Geita inawezekana kitu kinachopelekea kuwa na kiasi kikubwa cha maradhi hayo ya sukari, presha na moyo kama tulivyoona mwaka jana, inaweza kuwa ikachagizwa na lifestyle, mifumo ya maisha kuendana sana na ile ya mijini. Tukipita jioni, ndugu mtangazaji, tukipita jioni wote tutaona namna tunavyoishi hapa Geita ni haina tofauti sana na wanavyoishi katika miji mikubwa ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Dr. Boyas Mkiza Riben, daktari kituo cha moyo Chato. Leo tuko kwenye maonyesho ya 7 ya madini ambapo hospitali ya rufaa ya kanda Chato imeshirikiana na taasisi ya Jakaya Kikwete katika kutoa huduma za matibabu ya moyo. Tuko hapa tunashirikiana na taasisi ya Jakaya Kikwete kwa sababu sasa hivi tuliingia MOU mkataba na taasisi ya moyo kwa ajili ya kutoa matibabu ya moyo. Sisi hospitali ya rufaa ya kanda Chato ni hospitali ambayo ilijengwa kwa mahususi ikiwa na lengo la kuweza kutoa matibabu ya moyo hasa katika wananchi wa kanda ya Ziwa na nchi jirani. Hospitali ya taasisi Jakaya Kikwete ni taasisi ambayo ipo kwa ajili ya kutumenta, kutulea na kuweza kutuongezea uwezo Namna ya kuweza kutoa matibabu ya moyo. Na huu ushirikiano uliweza kuanza mwaka 2022 ambapo mwenyekiti wa bodi wa taasisi ya Jakaya Kikwete akiwepo mkurugenzi wa Jakaya Kikwete pamoja na mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda Chato waliweza kufungua kliniki rasmi ya kuweza kuwa inatoa matibabu ya moyo. Mpaka sasa hivi kila mwezi matibabu ya moyo yanafanyika, lakini madaktari kutoka taasisi ya moyo wanakuja kila mwezi, wiki ya tatu ya mwezi wanakuja kwa ajili ya kushirikiana na madaktari wa taasisi ya madaktari wa hospitali ya rufaa ya kanda Chato kwa ajili ya kutoa matibabu ya moyo. Mpaka sasa hivi, mwanzoni tulianza tukiwa tuna namba ndogo ya wagonjwa, lakini mpaka sasa hivi wagonjwa ni wengi. Mpaka sasa hivi tunatoa operation ya mishipa ya damu. Kwa kuanzia mpaka sasa hivi mwezi wa 9 tuliweza kufanya operation 4 za wagonjwa ambao walikuwa na shida ya mishipa ya damu, na wagonjwa hao sasa hivi wanaendelea vizuri, na hii huduma inaendelea na itakuwa endelevu tukiwa kwenye ushirikiano pamoja na taasisi ya Jakaya Kikwete.
Asante. Kwa majina naitwa Robert Nangu, ni mwenyeji wa Geita, natokea mtaa wa Magogo. Kifupi tu nimevutiwa na huduma zinazotolewa na hospitali hii kwa sababu zimekuwa ni huduma nzuri, ni huduma ambazo kwa kweli zinavutia na tunawashukuru kwa sababu mnatoa huduma nzuri sana. Nimevutiwa na huduma hii kwa sababu mnapima matatizo ambayo yamekuwa yakisumbua kwa Watanzania wengi. Watanzania wengi tunasumbuliwa sana na maradhi ya moyo. Ni maradhi ambayo yamekuwa yanatusumbua na wakati mwingine yanasababisha vifo vya ghafla, na wengi tunakuwa hatutarajii na hatufahamu kinachotokea. Kwa hivyo kulingana na namna mnavyotupa huduma hii, basi tunaweza nikasema kwamba nitoe tu ushauri kwa Watanzania waweze kufika kwa wingi katika banda hili ili waweze kufahamu afya zao na haswa kuhusiana na matatizo ya moyo. Matatizo ya moyo yamekuwa ni tatizo kubwa, na kama nilivyotangulia kusema kwamba ni tatizo ambalo tumekuwa tulifahamu. Kwa hivyo tu naweza nikasema kwamba na washauri wa Tanzania wote na haswa wakazi wa Geita na sehemu zingine za jirani wafike katika banda hili ili waweze kupata huduma hii. Ni huduma ambayo inatolewa bure, huduma ambayo inatolewa nafikiri serikali imeona ni namna gani Watanzania tatizo hili limekuwa kubwa, na ndio maana unaona kwamba wameona wafike katika maonyesho haya ili waweze kutoa huduma hii.